Salamu za diwani. Diwani wetu kwanza kabisa amefurahishwa na vijana watoto wetu kuja leo katika kusherehekea siku hii ya mtoto wa Afrika. Nakumbuka. Kwa hiyo kutokana na historia hiyo aliyokupeni ndiyo inasababisha tuendelee kuienzi siku hii. Na salamu ya kwanza ambayo ametoa diwani kwa siku ya leo, kwanza kabla ya watoto ameilenga kwa wazazi, na naomba wazazi mnisikilize vizuri hizi salamu za diwani. Wazazi ndio wenye jukumu la kulea watoto. Tuna jukumu kubwa la malezi ya watoto. Tumewapeleka watoto mashuleni, ni sehemu kubwa ya kwetu ya malezi, lakini hatutakiwi kuwaachia walimu tu peke yake katika malezi ya watoto. Malezi haya bado tunatakiwa tushirikiane wazazi na walimu. Lakini kwa bahati mbaya sio wazazi wote, baadhi ya sisi wazazi inawezekana kabisa mzazi hata mtoto akirudi kutoka shule huna muda hata kupitia daftari lake kujua ameandika nini au alichokisoma ni nini. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani anawaomba sana, anawakumbusha sana katika kipengele hicho, katika nukta hiyo, tuhakikishe watoto wetu tunawasimamia katika elimu. Na kauli mbiu alionayo diwani wetu ndani ya kata ya Wazo, kwa sababu jambo alilolipa kipaumbele la kwanza ni elimu. Ndio maana sasa hivi anapambana kuhakikisha shule zinakuwa na madarasa ya kutosha, walimu wanapata ofisi nzuri ili waweze kuwasimamia watoto wetu, kuwapa elimu, waisimamie taaluma vizuri. Anahakikisha shule za sekondari zinakuwepo ndani ya kata yetu, hususan eneo hili la mitaa mitatu hii, kwa hatuna shule ya sekondari kwa muda mrefu. Sasa inajengwa shule ya sekondari ya Kumenani. Kuna madarasa 6 yanajengwa, na siku yoyote ndani ya mwezi huu inaweza ikaanza kufanya kazi. Kwa hiyo wazazi tunakumbushwa jukumu la kuwalea watoto wetu ili wapate elimu, na diwani kauli yake ya mbiu, elimu ndiyo urithi wa mtoto wetu. Elimu ndiyo urithi wa mtoto wetu. Kwa hiyo niwaombeni sana wazazi, tuwape urithi uliokuwa mzuri na bora watoto, ambayo ni elimu. Ukishatengeneza kichwa cha mtoto kikawa vizuri, unamtengeneza mtoto wa Kitanzania, mtoto wa Afrika kuwa mwenye thamani sana katika nchi yake na katika bara lake. Hawa watoto wanatutegemea sana sisi wazazi, wanawategemea sana walimu katika taaluma ili waje kuwa watoto bora katika taifa letu. Kwa hiyo wazazi tusijisahau kabisa kwenye swala la kuwasimamia watoto wetu kwenye elimu. Tujitahidi kuwafuatilia watoto wetu ili kuhakikisha wanafika shuleni, lakini wanakaa madarasani, wanaandika kile wanachopewa na walimu, wanafuatilia masomo yao kwa usahihi. Na haya yatawezekana vipi? Yatawezekana kwa mzazi akijipa majukumu ya mtoto akitoka shule, na wewe mzazi ukirudi nyumbani ukague daftari za watoto wetu. Wazazi mnasemaje katika hilo? Mbona hata makofi hamnipigii sasa? Maanake bado mnaliona ni zito kwenu.
Uzito kukagua madaftari ya watoto wetu. Ukitaka mtoto wako asome, tusio wazito kukagua madaftari ya watoto wetu. Karibu sana mchungaji. Tukague madaftari ili tujue kweli watoto wetu wanasoma. Tukague uniform zao watoto ili watoto wawe wasafi kwenda shuleni, waipende shule. Lakini usipowakagua hata kwenye usafi, kukagua madaftari yao, hawatojua kama huyu mzazi kweli anahitaji sisi tusome. Kwa hiyo tuna salamu kubwa ya diwani kwa wazazi leo, tuhakikishe tunawakagua watoto wetu, madaftari yao, uniform zao, ili watoto wawe wasafi, wawe wanafuatilia masomo kweli kweli. Wazazi tupo? Tupo. Wazazi tupo? Tupo. Hawa watoto wanatutegemea sisi. Serikali imepambana kwa kiasi chake. Sasa hivi elimu kuanzia shule ya msingi ni bure. Diwani na watendaji wengine wanapambana kuhakikisha madarasa yanajengwa, shule zinakuwepo, miundombinu ya shule inakaa vizuri, ili kuhakikisha watoto wapate kusoma. Sawa wazazi, tuwaombeni sana. Salamu kubwa alizotoa diwani, anahitaji sana watoto wa ndani ya kata ya Wazo, watoto wa mashuleni wahakikishe wanasoma, na ana mipango mikakati zaidi ya kielimu ili kuhakikisha tunapata watoto wenye elimu bora, watoto wastaarabu, watoto wazuri, ili waje kuliimarisha taifa letu. Sisi wazazi tumeshaanza kulijenga taifa, ili tulichokijenga katika taifa letu ni lazima chimbuko letu la hao watoto tuwasomeshe ili waje kuwa watoto wazuri ndani ya taifa letu, walisaidie taifa katika idara mbalimbali. Leo tunawaona hapa maafisa tulionao ni kwa sababu wazazi pia waliwasimamia vizuri, na hawa watoto tunataka wasimamiwe vizuri ili watoto wetu waweze kuelimika, waweze kuijenga taifa letu vizuri. Tupo wazazi? Kwa hiyo niwaombeni sana, niwaombeni sana wazazi. Hizo ndo salamu za diwani, alikuwa anapenda aziwasilishe mwenyewe, lakini kwa majukumu alionayo ndiyo amesababisha leo asiweze kufika katika tukio hili, lakini nashukuru salamu zake zitakuwa zimefika na mmezipokea. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza kwa niaba ya diwani, lakini naomba tukazifanyie kazi hizi salamu za diwani. Diwani anatamka kauli yake mbiu, urithi wa mtoto ni nini? Urithi wa mtoto ni nini? Hiyo ndo kauli mbiu alionayo diwani wetu ndani ya kata ya Wazo. Bado kuna mambo mengi ya kufanya, lakini anasema kwanza tuwekeze kwenye elimu, tuhakikishe kata yetu inapata vijana bora walioelimika, waliokuwa sawasawa. Mtoto wa Afrika oye! Mtoto wa Afrika oye! Diwani wa kata yetu Leonard Manyama oye! Mtendaji wetu wa kata Husna Nondo oye! Pigeni kelele kwa Husna Nondo.
Turudie wote tuseme. Sasa.
Sijasikia, soma tena.
Mbiu inasema kwa Afrika inayolinda haki za mtoto, nilijisikia niko nyumbani. Sasa nikaitafuta hiyo agenda ya 2040 inasema nini? Kwamba tunatamani matazamio ya Afrika tukifika mwaka 2040. Tuko mwaka gani huu? Tukifika mwaka 2040, Afrika tunatamani iweje katika taswira ya mtoto? Yaani tukitazama mtoto anaweza 2040 utakuwa mwaka gani? Miaka mingapi? Haujui hesabu wewe. 2040 utakuwa na miaka mingapi? Wengine sasa hivi mtakuwa mmeshakuwa wazazi, si ndio? Sasa tunasema agenda inasema ikifika 2040 tunatamani mtoto Afrika au anatazamwaje? Nikaisoma ile agenda yote ambayo ina mambo kama 10 ya msingi, lakini katika hayo mambo 10 yamegawanyika katika vipengele vikuu viwili. Moja ni kutekeleza haki za mtoto, lakini la pili ni kujitathmini, implementation and evaluation.
Imeadhimia kuiwezesha jamii ya Kitanzania kuwa ni jamii yenye uelewa, maarifa na kuchangamkia rasilimali zote zinazotuzunguka kwa ajili ya maendeleo endelevu. Na tunafanya vipi kazi? Tumejikita katika maeneo manne. Sema maeneo manne. Maeneo hayo ni pamoja na uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwenye uwezeshaji wananchi kiuchumi, tutatoa maarifa ya mipango biashara, mipango miradi na pamoja na kuwashika mikono wale wanaohitaji maendeleo. Lakini pia tunajikita pia kwenye masuala ya mazingira, masuala ya tehama, na kwa maana hiyo maeneo yote hayo ndiyo maeneo ambayo yanagusa jamii kwa ujumla. Tunafanya kazi pamoja vijana na kina mama na jamii yote kwa rika zake. Kwa hiyo ofisi zetu ziko kata ya Wazo, ambapo mtaa wa Kilima hapa tu mbele, si ndio? Kwa hiyo tukasema kwa sababu jina jenyewe ni Tumaini, katika siku hii ya mtoto wa Afrika sisi ni kina nani tusishiriki na watoto hawa? Jamani, simpigie makofi. Tukasema kwa sababu ajenda yenyewe inagusa haki za mtoto, na haki za mtoto ni pamoja na kupata elimu. Nasi tukasema tunakuja na mambo ambayo yatamsaidia kutimiza swala la haki ya elimu. Tukaja na swala